Karibu mtazamaji. Wakazi wa eneo la Marigat, Chemolingot na Loruk wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na viboko na mamba baada ya maji ya ziwa Baringo kujaa kupita kiasi na kumiminika barabarani. Hali hiyo imetatiza usafiri kwenye barabara hiyo, huku wakazi wakihatarisha maisha yao kwenye barabara iliyo ambayo imezama. Brenda Makena na taarifa zaidi.
Ndio hali ilivyo kwenye barabara hii ya Marigat Chemolingot kuelekea Loruk. Wakazi wamesalia kushikilia nyoyo zao wanapovuka barabara hii. Maji ya ziwa Baringo yamepanda na kujitandaza barabarani. Ni hali ambayo imewaweka hatarini hata wasafiri wanaotumia magari madogo kuvuka.
Sasa hivi maji ya bahari imeongezeka na inaona imejaa, imefunga hii barabara, na imeanza mwezi wa 6 mwaka huu, imeanza kujaza maji.
Ni hali ambayo pia inahofiwa kuwa itaathiri shughuli za masomo shule zitakapofunguliwa wiki ijayo iwapo maji yatazidi kuongezeka.
Ikijaa barabara haitapitika, na tunaona mashule mengi ambaye katika upande ule mwingine inaweza kutatiza wanafunzi kufika huko, kwa sababu mabasi na magari haitaweza kufika.
Isitoshe, wakazi wanahofia usalama wao kwani viumbe hatari wa ziwani kama vile mamba na viboko wameanza kufika barabarani na karibu na makazi ya watu.
Jambo lingine, hii mto ikijaa tunahofia huwezi kupita kwa miguu, kwa sababu kuna mamba hapa, kuna viboko ambaye inaweza kuwa tikikresi. Kwa hivyo tunaomba serikali waweze kufikiria njia ya kuweza kusaidia sisi ili wafanyabiashara wetu waweze kutembea na kufanya biashara bila tatizo.
Wakazi sasa wanaitaka mamlaka ya barabara kuu KENHA kujenga barabara mbadala haraka kabla ya janga kutokea.
Peano mara ya kwanza wali underrate hii bahari, lakini kwa sasa hii bahari sasa imethibitisha ya kwamba kenye serikali ilifanya hapa haikuwa inafaa ama haikuwa na stahili ifanywe vile walifanya vile, walijenga barabara hapa, walirepair. So warudi tena.
Huku mvua kubwa ikizidi kunyesha, wakazi wanahofia madhara zaidi. Brenda Makena, Ringa ya Citizen, Nairobi.